Mheshimiwa Zungu tunamwona anaingia hapa, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaykum.
Salama.
Hongera sana, karibu sana.
Asante sana.
Tumekushuhudia mara nyingi kuhudhuria katika matukio haya ya kumpendeza Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini siri ya kuwa mpenzi wa mambo haya?
Kikubwa sisi ni viongozi wa serikali na chama, na matukio kama haya ni muhimu kwa viongozi na sisi kushiriki, kuongeza hamasa ya kuleta amani kwenye taifa letu, umoja kwenye taifa letu na kuvumiliana. Kwa hiyo siri yake ni kupenda nchi, kumpenda rais na kupenda na Watanzania wote.
Ni kitu gani ambacho unaweza ukawashauri Nasaha Crew ikiwa ni mara ya 4 ya 5 mfululizo wakiwa wanaandaa tukio hili muhimu sana?
Kwanza napongeza kwa matukio kama haya. Matukio kama haya yanawakumbusha watu kuogopa Mwenyezi Mungu. Kitu kikubwa ni kumwogopa Mwenyezi Mungu. Unaweza kuwa unafanya ibada lakini jioni unakwenda unacheza kamari, haisaidii kitu. Ukimwogopa Mwenyezi Mungu mambo yako yatakuwa mazuri na nchi yetu itakwenda vizuri.
Nakushukuru sana na nikukaribisha sana kwa tukio hili. Ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Zungu, na ni mbunge wa Ilala. Tumesikia nasaha zake na yale mazuri ambayo ameshirikiana nasi katika siku hii muhimu, usiku huu wa furaha. Bado tutaendelea kukutana na wadau mbalimbali kuendelea kuthibitisha ukubwa wa tukio hili la Lailatul Helwa kupitia Nasaha Crew. Usisahau kuendelea kusubscribe channel yetu ya Babdeomiladu ili uweze kupata updates mbalimbali ambazo zinaendelea. Langu ismu ni Fadhil Masanza, niko pamoja nawe mpaka utakapofika mwisho wa tukio hili la usiku wa furaha.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.